Al Kheri Online TV.
Za uchawi sana sisi, kwa sababu ni ilmu ya siri, ni ilmu ambayo haionekani katika vipimo vya kawaida. Katika ultrasound huwezi kuona uchawi, lakini pia hata katika x-ray huwezi kuona uchawi, hata kwenye microscope huwezi kuona uchawi, na ni vitu ambavyo vinasumbua kihakika. Watu wanateseka, watu wanayumba kweli kweli, wanamaliza, wanafilisika kwa sababu ya uchawi. Lakini leo katika maudhui yangu nilikuwa natamani kwanza niwatosheleze walau kwa muktasar watu ambao hawaamini uchawi. Kuna baadhi ya watu wao hawaamini uchawi na wala hawakubali kabisa kama kuna kitu kinaitwa uchawi. Jambo la mwanzo niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye mwenyewe ametutaka si tuamini vile ambavyo havionekani. Miongoni mwa vitu ambavyo havionekani ni malaika, hatuwezi kuona kwa macho, majini hatuwezi kuona kwa macho, na vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu hajavidhihirisha kwetu kupitia Bwana Mtume swalla sallam. Vyote hivyo tunapaswa, madamu vimesemwa na Mwenyezi Mungu, basi lazima tuviamini. Lakini kuna watu wengine pia wao kama wao hawajawahi kufikwa na uchawi, hivyo wanadharau uchawi. Mimi niseme chukua tahadhari kubwa sana na muombe Mwenyezi Mungu usifikwe na kitu kinaitwa uchawi. Usifikwe, usiombe urogwe. Uchawi ni kitu hatari kweli kweli. Uchawi unadhuru akitaka, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio raha ya uchawi. Mwenyezi Mungu anasema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillahi. Bwana, uzuri wa uchawi ndio maana binafsi ni katika waumini wale watu ambao hawaogopi. Mimi naamini uchawi upo, lakini siogopi. Ehe, kwa nini siogopi? Mungu ametutoa wasiwasi kwenye nyoyo zetu kwamba uchawi haumdhuru yoyote mpaka kwa idhini yake Allah. Kama Mungu hakutaka, uchawi haumfiki yoyote miongoni mwetu. Na wewe pia nakuomba tafadhali, lakini pia nakuhusia, jaza hofu yako kumwogopa Allah, usiogope uchawi, kwa sababu uchawi hautokufika ila atake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa leo nataka ni kusimulieni walau baadhi ya habari. Wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kuna mtikisiko kidogo Nabii Musa aliupata. Siku moja kulikuwa kuna debate. Debate imeandaliwa na Firaun, kama vile debate ya Mazinge na Wakristo. Ehe, basi Mwenyezi Mungu Firauni aliandaa debate na Musa ili kuwashindanisha, kuona Musa anachoringia nini, kama wao wanavyo vitu imara ambavyo vinaweza kumtisha, vinaweza vikamsambaratisha Musa kabisa na kuonyesha uwezo wao na nguvu yao. Na Firauni aliandaa debate hiyo, na kweli walihudhuria wachawi wengi, na Musa akawepo katika hiyo debate kuangalia nini kitakachojiri siku hiyo, hali ya kuwa Musa hajajiandaa, hajui nini anakwenda kufanya. Mwenyezi Mungu anasimulia kwenye Qur'ani, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Habari ilianzia hapa baada ya kukutana tu kile kikundi cha wachawi na Firaun. Pale pale kiongozi wa wachawi master akatangaza akasema, Musa, unaanza wewe, tuanze sisi. Unajua, ukikutana na mtu ambaye anajiamini huwa mara nyingi anakupa option, anza wewe nianze mimi. Ujue mtu huyu anajiamini sana, na wachawi wanajiamini. Katika watu ambao wanajiamini sana ni wachawi, kwa sababu wanaamini kwamba wanaweza kufanya kitu ambacho wewe huna ilmu nacho, na akakuingilia kwenye nyumba yako usimuone, na akatoka usimuone, na wala usijue aliyokufanyia hicho ulichokikuta ni nini, nani, huwezi kukuta. Kwa hivyo akamwambia, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna au an nakuna man alqa. Musa, vipi tuanze kutupa sisi vitu vyetu ama unaanza wewe? Musa kwa upole kabisa akamwambia, qala bal alqu, kama vipi, anzeni, kwa sababu yeye Musa hajui atafanya nini, yeye anaongozwa na Allah.
Kakubalishwa tu debate, lakini hajui atafanya nini. Akamwambia qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Basi pale pale wale wakatupa zile fimbo zao, wakatupa na kamba zao, ghafla vikazuka vitu vinavyotembea, nyoka wanatembea, nyoka wa kutosha. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa akaingiwa na hofu. Hem, fikiria hapa, nakwambia ndani ya debate hii Nabii Musa katetemeka, jasho lilimtoka. Nabii wa Mungu, we nani unasema uchawi uogope wewe? Nabii wa Musa, nabii wa Mwenyezi Mungu Musa anaingia hofu, anatetemeka. Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anamwambia kulna la takhafu Musa, usihofu, innaka antal a'la, wewe ndio mshindi hapo, wewe ndio uko juu yao. Musa anatulizwa moyo, lakini kwanza alitetemeka. Nikuulize hata mfano hapo, umekutana na mtu ghafla kageuka simba, unasalimiana naye tu. Michezo hii ilikuwepo sana mikoa ya huko kusini, Mtwara. Mtwara ilikuwa mambo hayo yapo sana. Mwamba mmoja anasimulia siku moja alipita kijiji kimoja Tandahimba, zamani hiyo, aliyeko kuwa ni mgeni, akaambiwa bwana, mji huu una kawaida watu wanageuka kuwa simba. Basi akakariri kwenye moyo wake kwamba mji huu watu wanageuka kuwa simba. Basi hakuwa na shaka, lakini kwenye moyo ana kitu anacho. Sasa alipofika maeneo fulani ya njiani uko na kuelekea, akakutana na mzee mmoja, wakasalimiana. Aliposalimiana yule mzee akamwambia, wewe kijana, unapita njia hii? Juzi juzi tu hapa mtu kaliwa na chimba hapa. Ndio Wamakone, wa Malaba ndio wanavyoongea hivyo. Juzi juzi tu hapa mtu kaliwa na chimba hapo. Jamaa akamwambia juzi, mzee akamwambia juzi. Jana tu hapo mtu kaliwa na chimba hapo. Jamaa akaanza kutetemeka. Kwa mzee, jana leo au juzi? Akamwambia leo. Chacha hivi hapa mtu kaliona chimba. Basi aliposema sasa hivi, yule mzee akageuka kuwa simba. Jamaa alikimbia si kawaida. Kwa hivyo hata wewe kawaida, kwa jambo ambalo si la kawaida likitokea katika macho yako, lazima hofu huwa inakupanda. Nabii Musa akaingiwa na hofu, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa akaingiwa na hofu, jasho likamtoka, vimti vikamba vimegeuka kuwa vijoka, vinatembea namna hii. Sasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akampa nguvu Nabii Musa, akamwambia wa alqi ma fi yaminika, emu na wewe tupa hicho ambacho umeshika kwa mkono wako wa kulia. Nabii Musa alikuwa na fimbo ya mti mmoja, vishai kuzungumzia siku moja hapa. Aliposhika ile fimbo, alivyoitupa, wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sanau. Ukitupa hicho kifimbo hapo pale pale kikatokea kitu cha muujiza, likatokea jijoka ambalo linavizidi vijoka vyote vile vya wachawi. Mungu akamwambia innama sanau kaidu sahir, hivyo vilivyotengenezwa vitimbi vyao hivyo havikuwa chochote isipokuwa ni vitimbi vya uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, lakini tambua Musa, mchawi hawezi kufaulu popote. Na mimi nakwambia leo mtazamaji, mchawi usimwogope. Mchawi hawezi kufaulu mahala kokote. Na Mwenyezi Mungu alijua kwamba wachawi watasumbua sana jamii zetu, wachawi watafarakanisha ndoa zetu, wachawi wataharibu kazi zetu, wachawi wanafanya mengi. Kuna watu wamepigwa maradhi toka wanazaliwa mpaka leo, wamesibiwa na uchawi, wanahangaika mpaka leo. Uchawi ni kitu hatari brother, usichukulie kirahisi rahisi. Na ndio basi tunapokuambia kuna dawa hii na hii na hii kuhusu uchawi, maana yake ni kazi iliyofanyika kwa muda mrefu na utafiti wa hali nzuri na ujuzi wa ndani kabisa kuhakikisha kwamba tunatoa kitu ambacho kinakwenda kufanya usaidizi. Usidharau uchawi. Yoyote mwenye kusema uchawi si lolote si chochote, basi jambo la mwanzo kabisa awe na tawakuli nzuri kwa Allah, la pili asimame vizuri kwenye dini, lakini la tatu awe anajua ilmu ambayo Mungu ametoa katika hii miti vinavyobatilisha na kuharibu uchawi. Kuna watu leo wanatembea na vyeti barabarani, wamemaliza form 6 chuo kikuu, wana PhD, maskini ya Mungu, wanazurura uchawi.
Mungu mwenyewe kasema uchawi una nguvu. Ndio maana hata mwenyewe kwenye Qur'an Allah amesema kwenye Qur'ani kwamba wayataalamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Uchawi mtu akitaka ndoa ivunjike siku moja tu, ulali hulali. Na ndoa nyingi zimeharibika, zimevunjika kwa sababu ya uchawi. Kuna wakwe wachawi, kuna mawifi wachawi, hivyo kuna wanawake waliolewa wachawi, wanaroga watoto za watu, hawatambui familia zao, hivyo. Lakini kuna mabosi wachawi, lakini pia kuna wafanyakazi wachawi. Siku hizi mabosi hawaelewani na wafanyakazi mpaka warogwe, wanarogwa sana. Lakini pia nielimishe jamii ya Kitanzania, lakini pia jamii ya watu wa ulimwengu, heshima. Heshimu watu ili kujihadhari na vitimbi vya wachawi. Heshimu watu, acha dharau. Mtu usiyemjua muheshimu. Waruguru wanamsema, wanasema mwana umlelile mkulumiago, mtoto ambaye hujamzaa wewe mkubwa mwenzio. Watu wa karate wanajua, wanasema hivi, ukikunjiwa ngumi hata na mtoto mdogo piga kweli. Madamu kakunja ngumi kupambana wewe, usiseme mtoto mdogo baba utadhalilika wewe. Kupiga kweli, usite utani. Acheni dharau mabosi makazini, acheni dharau wafanyakazi wa sehemu mbalimbali, acha dharau. Ukiwa na dharau ndugu yangu utoboi. Mimi siku moja nilikwenda kwenye ofisi moja ya serikali, sihitaji, wallahi kijana wa hapo anadharau balaa. Yaani anadharau. Nikasema wewe huyu siku moja atakutana nacho huyu. Hivi unajua unaweza ukatolewa ofisini wewe mwenyewe ukakataa kwenda kazini. Unajua watu wana vitu shekhe, unapigwa wewe ofisini uendi mwenyewe. Sio umefukuzwa, hujisikii kabisa, na ukifuatwa unakuwa mkali, unalala balaa, kazi inakufia hapo. Kwa hivyo ukipata nafasi sehemu yote ya kazi, heshimu watu. Ukipata cheo sehemu, heshimu rasilimali ya wema, rasilimali ya wewe kudumu kwenye mambo yako, heshimu watu. Kuna kitu kinaitwa uchawi, sio cha maskhara. Ukipigwa utapigika na utapotea kweli kweli, uokote makopo barabarani. Uchawi. Kwa hivyo uchawi ni kitu hatari, lakini si kitu cha kukiogopa sana. Kikubwa wewe muogope Mwenyezi Mungu, jikinge kwa Allah. Tumeelekezwa adhkari, tumeelekezwa vitu mbalimbali, lakini mimi binafsi niliwahi kusimulia baadhi ya historia ya maisha haya ya tiba. Nilianza muda mrefu mashallah, karibuni miaka 20 sasa hivi. Lakini siku moja Mungu aliamua kunipa zawadi ya ule mti mkuu. Ile dawa ya mti mkuu, billahi wa rasuli, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, imekuwa ni solution ya watu wengi kweli kweli. Mfano mti mkuu katika miongoni mwa kazi zake kiukweli unabatilisha uchawi kwa muda mfupi sana. Rashid, unabatilisha uchawi kwa muda mfupi sana, uchawi sana. Mti mkuu, dawa hii sasa hivi nimeita Mti Mkuu Plus, na ndio ambayo naipeleka sasa hivi katika nyumba za watu. Mti Mkuu Plus naipeleka katika ofisi za watu. Mti Mkuu Plus napeleka katika maisha ya binadamu. Ukiwa Muislamu, usiwe Muislamu, uwe mpagani. Mti mkuu kwa sasa hivi Mungu ametia kubuli yake, ndio dawa ya haraka sana inayobatilisha uchawi, katika miongoni mwa dawa ambazo ni the best kweli kweli, inafanya kazi haraka kwa mtu aliyerogwa akaharibiwa maisha yake.
Unaangalia Al Kheri Online TV.